Je, umezaliwa upya kweli kwa maji na kwa Roho? Paulo C. Jong. Yatupasa kwanza kutambua dhambi zetu ili tuweze kukombolewa. Marko sura 7 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Marko sura 7 mstari wa 20 hadi mstari wa 23. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kunatoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwanza ningependa kufafanua nini maana ya dhambi. Kuna dhambi zilizoelezwa na Mungu na nyingine kuelezwa na mwanadamu. Neno dhambi kwa Kigiriki hamartia, maana yake ni kukosea katika kulenga shabaha. Kwa maneno mengine ni kufanya jambo pasipo usahihi. Ni dhambi kutotii maelekezo ya Mungu. Hebu na tuangalie kwa awamu maana ya dhambi kwa mtazamo wa mwanadamu. Nini maana ya dhambi? Ni kutotii maelekezo ya Mungu. Tagundua dhambi zetu kupitia dhamiri zetu, ingawa kiwango cha ubinadamu kutofautiana kulingana na jamii inayotoka, hali ya kimawazo katika mazingira ya dhamira. Hivyo maana ya dhambi inatofautiana katika jamii na jamii. Kitendo cha aina moja chaweza kuwa kisiweze kuchukuliwa kama dhambi endapo kila jamii itakuwa na aina yake ya vipimo. Ndio maana Mungu ametupatia vipengele vya sheria 613 ili vitumike kama vipimo halisi vya dhambi. Mchoro ufuatao unatueleza dhambi za mwanadamu, sheria ya Mungu, dhamiri ya mwanadamu, uongofu na kanuni ya kijamii, sheria ya kitaifa, sheria ya kiraia. Hatupaswi kamwe kuweka viwango vya dhambi kwa kutumia dhamiri iliyo kwa kanuni zetu za kijamii. Dhamiri za dhamiri zisizo nazo ni jinsi ile Mungu anavyoweza nini maana ya dhambi. Hivyo tusisikilize dhamiri zetu, bali tulianganishe viwango vya dhambi zetu na amri za Mungu. Kila mmoja ana wazo lake juu ya nini maana ya dhambi. Wengine huchukulia ni udhaifu, hali wengine hudhani kwamba ni kutokana na kilema cha tabia. Mathalani, katika nchi ya Korea, watu hujenga makaburi ya wazazi wao kwa kupanda nyasi na kuyatunza hadi wenye manofariki. Lakini kwa kabila fulani duni katika nchi ya Papua New Guinea, wanatukuza wazazi wao waliofariki kwa kufanya sherehe ya kuila mili yao wakiwa na ndugu wa familia. Sina uhakika sana endapo huipika kwanza kabla ya kula. Na iamini hupenda kuizuia mili hiyo isiliwe na funza. Utamaduni huu ni kielelezo cha mtazamo wa kibinadamu kuhusiana na dhambi ulio na utofauti. Matendo ya kistaarabu katika jamii moja yanaweza kuchukuliwa kwa jamii nyingine kuwa yasiyo ya kistaarabu na ya kinyama. Ingawa Biblia inatueleza kwamba dhambi ni kutotii maelekezo ya Mungu. Ninyi mwaiacha amri yangu ya Mungu na kuyashika mapokeo yenu. Marko sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Muonekano wetu wa nje ni muhimu mbele za Mungu, kwa kuwa yeye huangalia kinacho moyo yetu. Kanuni za mtu ni dhambi mbele za Mungu. Dhambi ipi iliyo hatari zaidi? Ni kupuuza neno la Mungu. Kushindwa kuishi katika mapenzi ya Mungu ni dhambi, na ni sawa na kutoamini neno la Mungu. Alisema ni dhambi kuishi kama Mafarisayo ambao walikataa sheria ya Mungu kwa kuizai zaidi msisitizo wa mafundisho ya desturi zao. Yesu aliwachukulia kuwa ni wanafiki. Ni Mungu yupi anayemwamini? Je, unaniheshimu na kunitukuza? Unajivunia juu yangu, lakini je, unaniheshimu? Mara nyingi watu huangalia umbo la nje na kupuuzia neno la Mungu ndani ya nafsi zao. Je, wajua hilo? Matendo ya kuvunja sheria chanzo chake yametokana na udhaifu ambao ni maovu, makosa tutafanyayo na upotevu tutendao kutokana na kutokuwa na wakamilifu. Siyo dhambi kuwa ndani yetu, bali ni kukunguka katika usahihi. Mungu ametofautisha kati ya dhambi na uovu. Wale wote wenye kudhalau neno lake ni wenye dhambi, hata ikiwa hawana makosa, ni wenye dhambi zaidi mbele ya Mungu. Na hii ndiyo maana Yesu aliwakemea Mafarisayo. Katika nyakati za Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati, ziliwekwa sheria zilizotaja nini cha kutenda na nini cha kutokutenda. Ni maneno ya Mungu, sheria yake. Haitowezekana kwetu kuzitekeleza katika 100%, lakini yatubidi kuzikubali kama ni sheria za Mungu. Alitupatia hapo mwanzo na yatupasa kuzikubali kuwa ni maneno ya Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye alisema na uwepo mwanga na ukawepo. Aliumba vyote na baadaye akaiweka sheria. Na baadaye naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari 14. Ni kwa namna gani basi Mungu alijidhihirisha kwetu? Alijidhihirisha kwetu kupitia sheria, kwa maana Mungu ni neno na roho. Sasa je, Biblia inaitwa nini? Tunaita neno la Mungu. Inasema hapo, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Vipo vipengele 613 katika sheria ya Mungu. Fanya hivi na usifanye vile, waheshimu wazazi wako na kadhalika. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi imetajwa ni kwa namna gani mwanaume na mwanamke wanapaswa kuenda na nini wafanye endapo mifugo ikitumbukia shimoni. Hivi ni baadhi ya vipengele 613 katika sheria. Kwa kuwa haya si maneno ya mwanadamu, tunapaswa kuyatafakari nyakati zote. Ingawa tutashinda kuendelea sheria zote, tunapaswa kwa kiasi fulani kuzitambua na kumtii Mungu. Je, kuna kifungu hata kimoja cha maneno ya Mungu yasiyo sahihi? Mafarisayo waliziacha sheria za Mungu na kuzifuata taratibu za mafundisho yao ya wanadamu dhidi ya sheria ya Mungu. Maneno ya wakuu hao yalichukuliwa nafsi za uzito wa juu zaidi juu ya Mungu. Yesu alipokuwa duniani, haya ndiyo aliyoshuhudia na ndicho kicho umiza moyo wake zaidi kwa kuona neno la Mungu likipuuzwa na wanadamu. Mungu ametupa vipengele 613 vya sheria ili tuweze kuzitambua dhambi zetu na kutuonyesha kuwa yeye ni mkweli na mtakatifu kwetu, kwa kuwa sisi sote ni wenye dhambi mbele yake. Tunapaswa basi kuendelea na kuiamini na kumwamini Yesu kuwa ndiye aliyeitwa na Mungu kwa upendo wetu. Wenye kuweka neno lake kando na kutokuamini watakuwa ni wa dhambi. Wenye kushindwa kunenda katika neno lake pia ni wa dhambi, ingawa kuweka kando neno lake ni hatari zaidi. Wenye kutenda dhambi hii wataishia motoni kwa kutokuamini neno lake. Ni dhambi iliyo hatari zaidi mbele za Mungu. Sababu ya Mungu kutupatia sheria. Kwa sababu hii zipi Mungu alitupatia sheria? Ni kutufanya tuzitambue dhambi zetu na hukumu yake. Sababu ipi Mungu alitupatia sheria? Ilikuwa ni kutufanya tuzitambue dhambi zetu na kumrudia kwake kwa toba. Alitupatia vipengele 613 vya sheria ili tuweze kuzitambua dhambi zetu na kuweza kukombolewa kupitia Yesu Kristo. Na hii ndiyo maana ya Mungu kutupatia sheria. Warumi sura ya 3 mstari wa 20 inasema, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hivyo twajua kwamba sababu ya Mungu kutupatia sheria ilikuwa si kuzilazimisha kuenenda nayo. Kwa namna hii sasa tunapata kujua nini juu ya sheria. Ni hivi sisi tu wadhaifu kwa kuitimiza sheria yote na ni wenye dhambi sana. Tunatambua nini juu ya vipengele hivyo 613 vya sheria? Tunangamua mapungufu yetu na kushindwa kwetu kuifuata sheria yake. Tunatambua ya kwamba sisi ni viumbe wa Mungu tulio dhaifu na wenye dhambi mbele zake. Inatupasa sasa sote kutupwa motoni kwa mujibu wa sheria ya Mungu. Tunapotambua dhambi zetu na kushindwa kwetu kuishi kwa kuzifuata sheria, sasa na tufanye nini? Je, tunajaribu kuishi kwa ukamilifu wenyewe? Hasha, yatulazimu kukubaliana kwa sisi na wadhambi, tumwamini Yesu ili tukombolewe kupitia wokovu wake katika maji na Roho, na tukushukuru na tumshukuru yeye. Sababu ya Mungu kutupatia sheria ilikuwa ni kutufanya tutambue dhambi zetu na kujua adhabu yetu juu ya dhambi hizo. Hivyo inatufanya kuelewa kwa hakuna njia ya kuokolewa toka motoni pasipo Yesu. Ikiwa tunamwamini Yesu kuwa ni Mwokozi, tutakombolewa. Mungu alitupatia sheria ili ituongoze kuelekea katika Mwokozi Yesu. Mungu alizifanya sheria ili Kutufanya tuweze kutambua ikiwa kwa namna gani tulivyo wenye dhambi na tunahitaji wokovu wa roho zetu kutoka kwenye dhambi hizo. Alitupa sheria na kumtuma mwana wake wa pekee Yesu kutuokoa kwa kuzibeba dhambi. Ubatizo wake, kumwamini yeye, tutakufanya tuokolewe. Sisi ni wadhambi tusio na tumaini lolote. Yatulazimu kumwamini Yesu ili kuwa huru kutoka katika dhambi, kuwa watoto wa Mungu na kurudisha utukufu wake. Yatupasa tuelewe, kufikiri na kuamua kupitia neno lake, kwa kuwa yeye ni asili yetu. Yatupasa tulikubali kweli ya wokovu kupitia neno lake. Hii ni imani ya haki na kweli. Nini kilichomo ndani ya moyo wa mwanadamu? Na tufanye nini mbele za Mungu? Tunapaswa kuzikubali dhambi zetu na kumwomba Mungu atuokoe. Ni lazima imani ianze kwa neno la Mungu, kwa kuliamini. Ikiwa sivyo, basi tutaanguka katika makosa, itakuwa katika makosa na imani isiyo ya kweli. Wakati Mafarisayo na wanasheria walipomwona Yesu akila na wanafunzi wake mikate huku mikono akiwa michafu, wasingeweza kusahihisha hilo ikiwa wangeliweza. Katika mtazamo wa neno la Mungu, neno lituambia chochote kinachoingia ndani ya mtu mtokea nje katika najisi, kwa kuwa huenda moja kwa moja kupitia tumboni na kutoka nje na hakiurudi moyo. Kama isemavyo Marko sura 7 mstari wa 20 hadi wa 23, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila. Yesu alisema watu ni wadhaifu kwa kuwa wamezaliwa na dhambi ndani ya mwao. Je, waelewa maana yake? Tumezaliwa wa dhambi kwa kuwa sisi si uzao, ni uzao wa Adamu. Lakini hatuwezi kuona kweli kwa sababu hatujakubali na kuamini maneno ya Mungu. Hivyo, nini kilichomo ndani ya moyo wa mwanadamu? Ujumbe uliopo hapo juu unasema ndani ya moyo wa watu kutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Aina zote za uovu kutoka ndani ya mioyo ya wanadamu na kuwatia unajisi. Imeandikwa katika Zaburi, nikiziangalia mbingu zako ni kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoziumba, mtu ni kitu gani hata akukumbuke, na mwanadamu hata umwangalie. Zaburi sura 8 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Kwa nini Mungu mwenyewe ametutembelea? Anatutembelea kwa sababu anatupenda. Alituumba na kutuonea huruma kwa kuwa tu wa dhambi. Alizifuta dhambi zetu zote na kutufanya watu wake. Bwana, Bwana wetu, ni kwa namna gani jina lako ni la kuheshimiwa duniani pote na mbinguni. Mfalme Daudi aliimba zaburi hii katika kitabu cha Agano la Kale alipotambua kwamba Mungu atakuwa kuwa Mungu wa wokovu kwa wenye dhambi. Katika Agano Jipya, Mtume Paulo alirudia maneno haya. Ni jambo la kushangaza sana viumbe wa Mungu kuweza kuwa na watoto wa Mungu. Hii hufanyika kupitia huruma yake tu. Huu ni upendo wa Mungu. Tunapaswa kuelewa kuwa tunapojaribu kuishi kwa sheria ya Mungu ni ujasiri ulio wa hatari kwake, na pia ni ujeuri utokanao na upumbavu. Si vyema kuishi nje ya upendo wake huku ukijitahidi kufuata sheria yenyewe na kusali pasipo na matumaini katika maisha yetu. Ni mapenzi ya Mungu kujitambua kwamba tu wa dhambi katika sheria ya kuamini ukombozi kupitia maji na damu. Ni Yesu. Neno lake limeandikwa katika Marko sura 7 mstari wa 20 hadi 23, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, nayo yamtia mtu unajisi. Yesu alisema kile kitokacho ndani ya mwanadamu, dhambi ya ndani humtia najisi. Kamwe chakula hicho sifotoka kwa Mungu. Haiwezi kututia najisi viumbe wote. Ni safi isipokuwa kile kitokacho ndani ya mwanadamu, nayo ni dhambi, humtia najisi. Sote ni wazawa wa Adamu. Hivyo tumezaliwa na nini? Tumezaliwa na dhambi 12 ndani yetu. Je, hili si kweli? Je, tutawezaje sasa kuishi bila kutenda dhambi? Tutaendelea kutenda dhambi kwa kuwa tumezaliwa kwenye dhambi. Twaweza kuacha kutenda dhambi kwa kuwa Twaielewa sheria. Twaweza kuishi kwa kuifuata sheria? Hasha. Kwa kiasi tunapojaribu kuishi kwa kufuata sheria, ndiyo itakavyo kuwa ngumu kuifuata. Tunapaswa kutambua vivyo wetu wa kuachia matendo yetu ya awali na kunyenyekea kwa uaminifu wetu. Twaweza kukubaliana ubatizo na damu ya Yesu ambao hutuokoa. Vipengele vyote 613 vya sheria na vyenye haki na vyenye, lakini watu ni wadhambi toka tumboni mwa mama zao. Tunapotambua ya kwamba sheria ya Mungu ni njema, lakini sisi wanadamu tumezaliwa wenye dhambi, hatutoweza kuwa wenye haki kwa juhudi zetu binafsi. Tutagundua kwamba tunahitaji rehema za Mungu, huruma ya Mungu na ukombozi wa Yesu katika Injili ya maji na damu na Roho. Twapogundua vikomo vyetu kwamba hatutoweza kupata haki kwa uwezo wetu na tutakwenda motoni kwa dhambi zetu, basi hatupasa kutegemea ukombozi wa Yesu. Tunaweza kuponywa. Tunapaswa kulielewa kwamba tumeshindwa kuwa wenye haki kwa wema mbele za Mungu kwa juhudi zetu wenyewe. Sasa basi tunapaswa kukubali mbele za Mungu kwamba sisi si wenye dhambi ambao mwisho wetu ni jehanamu, na tuwezi kuomba huruma yake Mungu, uniokoe kutoka katika dhambi na unihurumie. Ndipo Mungu hakika atakutana nawe kwa neno lake. Katika njia hii tutaweza kuponywa. Natoa basi sala ile ya Daudi: nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya uovu mbele za macho yako, wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo na kuwa si utoapo hukumu. Zaburi sura ya 51 mstari wa 4. Daudi alitambua yeye ni mwenye dhambi, wingi wa dhambi na maovu wa kutupwa motoni, lakini alikubali mbele za Mungu, Bwana akanitia kuwa mwenye haki, mwenye haki ni mwenye dhambi mimi, ukiniita wewe haki, hakika ni mwenye haki mimi, uniokoe nitatoka, na ukinitupa motoni nitaishia motoni. Hii ni imani sahihi na njia ya kuokolewa. Hii ndivyo tunavyopaswa kuwe ikiwa tuna tumaini la wokovu katika Yesu. Tunapaswa tuelewe ni zipi dhambi zetu halisi. Kwa kuwa sisi tu uzao wa damu, basi sote tuna tamaa mbaya ndani ya mioyo yetu. Hivyo Mungu anasemaje katika hili? Anatueleza tusitende uzinzi, ingawa mioyo yetu tuna dhambi ya uzinzi. Tuna uuaji ndani ya mioyo yetu. Lakini Mungu anasema, anatueleza tusiwe tunadharau wazazi wetu mioyoni mwetu, lakini anatueleza tuwaheshimu. Tunapaswa kutambua kwamba neno lake ni kweli na jema, lakini ndani yetu mioyo kuna dhambi. Je, hii ni sawa? Hakika ni kweli. Hivyo yatupasa tufanye nini mbele za Mungu? Tunapaswa kuikubali kwamba sisi ni wenye dhambi, wa dhambi tusio na matumaini. Hatupaswi kudharau kuwa sisi ni wenye haki jana, kwa kuwa hatukutenda dhambi siku hiyo, na jana tumedhaliwa wenye dhambi. Chochote tunachofanya tunaendelea kuwa wenye dhambi. Na hii ndiyo maana tunahitaji ukombozi kupitia imani katika ubatizo wa Yesu. Sisi wenyewe dhambi hutokana na matendo yetu katika vile uzinifu, uuaji, wizi, bali tu wenye dhambi kwa kuwa tumezaliwa kwenye asili ndiye yetu. Tumezaliwa ndani yetu tukiwa na aina 12 ya dhambi. Hivyo kwa kuwa tu wa dhambi mbele za macho ya Mungu, kamwe hatutoweza kuwa wema kwa uwezo wetu binafsi. Tunaweza kujifanya kuwa wema kwa muda tu. Ikiwa tumezaliwa wenye nia zenye dhambi katika nafsi zetu, ni kwa namna gani basi tutaweza kuwa wenye dhambi? Hakika kutotenda dhambi. Hatuwezi kuwa na wenye haki mbele za Mungu kwa kutegemea nafsi zetu. Ikiwa tutajifanya haki yetu, tutakuwa wanafiki. Yesu awaita Mafarisayo na wanasheria kuwa ni wanafiki. Wanadamu wamezaliwa wakati wana dhambi na hutenda dhambi katika kipindi chote cha maisha yao hapa duniani. Anayedaiwa kwamba hana dhambi, ambaye hajapigana au kumpinga yeyote au kuiba hata sindano kwa yeyote kwa maisha yake yote, anadanganya, kwa kuwa wanadamu hawamezaliwa na dhambi ndani yao. Mtu huyo ni mwongo, mdhambi na mnafiki. Hivi ndivyo Mungu anavyoonavyo. Kila mmoja ni mdhambi toka tumboni mwa mamaye. Ingawa hata tusipotenda dhambi hata moja, bado tumetengwa kwenye dhambi motoni. Haijalishi ni kwa kiwango gani umefuata sheria na amri ya Mungu, hapo wewe ni mwenye dhambi Ndani yako na hukumu ile ya moto inakusubiri. Sasa tufanye nini juu ya huu mwisho wa hukumu ya moto? Tunapaswa kuomba huruma ya Mungu na tutegemee yeye kwa wokovu wa dhambi hizi. Tusipokubali kuokolewa naye, basi ni wazi tutakwenda motoni. Huu ni mwisho wetu. Ni kwa wale tu wanao watakao kulikubali neno la Mungu kwamba wao ni wenye dhambi na wajue na kuelewa kuwa wanafanywa kuwa wenye haki kwa kuamini tu. Hivyo kufahamu kwamba kudharau au kukwea kando neno la Mungu bila kulitambua ni dhambi iliyo hatari zaidi. Kwa neno lake, kwa neema, na ndiyo pekee waliobarikiwa. Wenye kujaribu kukombolewa kwa kupitia matendo yao bado ni wenye dhambi. Ni yupi mwenye dhambi hata baada ya kumwamini Yesu? Ni yule mwenye kujaribu kukombolewa kupitia matendo yake. Hebu na tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ninadhani ya kwamba hakuna mtu ahesabuye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Imesemwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Wale wenye kufikiri kuwa wanamwamini Yesu hali wakitaka haki kupatikana matendo yao wamelaaniwa. Wapo kwenye kujaribu kuwa wenye haki, wapo chini ya laana ya Mungu. Kwa nini Mungu ametupa sheria? Ametupatia sheria ili tuweze kuzitambua dhambi zetu. Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Na pia alitaka tujue kwamba sisi ni wenye dhambi na mwisho wetu ni jehanamu. Amini ubatizo wa Yesu mwana wa Mungu na uzaliwe upya kwa maji na kwa Roho, ndipo utakapoelewa dhambini kuwa mwenye haki, upata uzima wa milele na kwenda mbinguni, na uwe na imani moyoni mwako. Dhambi kuu ya majivuno duniani ni ipi? Iliyo dhambi kuu ya majivuno duniani ni kujaribu kuishi kwa matendo ya sheria. Tumebarikiwa kwa kuwa na imani ya baraka zake Mungu kuwaokoa wale wote wenye dhambi kwa neno lake. Hili ni kati ya wale wenye kuamini wamo Wakristo wenye kujaribu kuenenda katika matendo ya sheria. Imewapasa kuishi kwa matendo ya sheria, lakini je, yawezekana? Tunapaswa kuelewa kwamba ni wakina nani gani itakuwa ni upumbavu kujaribu kuishi matendo ya sheria. Tutakapojaribu sana, na ndiyo itakapokuwa ngumu zaidi imani kuja kwa kusikia, na kusikia ni neno la Mungu. Yatupasa tutupilie mbali majivuno yetu ili tuweze kuokolewa. Yatupasa tuache vipimo tujiwekeavyo ili tuweze kuokolewa. Tunapaswa tufanye nini basi ili tupate kuokolewa? Yatupasa tuache kujiwekea vipimo vyetu. Kwa maana gani mtu ataokolewa? Itawezekana pale tu mtu atakapotambua yeye binafsi kwamba ni mwenye dhambi. Wapo wengi ambao hawajakombolewa kwa sababu hawataki kuachana na imani potofu ya juhudi zao binafsi. Mungu anasema kwa wale wenye kuzishika sheria wamelaaniwa. Wale wenye kuamini kuwa wataweza kuwekwa haki toka kwa hatua hadi hatua kwa kujaribu kuishi matendo ya sheria baada ya kumwamini Yesu wamelaaniwa. Wanamwamini Mungu lakini bado wanafikiri kwamba wanapaswa kuishi katika sheria ile huendelea katika maovu. Ndugu zangu, twaweza vipi kuwa wenye haki kupitia matendo yetu? Tutakuwa wenye haki pale tu tutakapoamini neno la Yesu, na ndiyo pekee lenye kuokoa. Imani katika ubatizo wa Yesu, damu yake na Mungu mkuu ndivyo pekee viokoavyo. Na ndiyo maana Mungu alitenda kanuni ya imani kwetu iwe njia ya kuwa wenye haki mbele zake. Ukombozi katika maji na katika Roho hauhitaji matendo ya sheria ya mtu, bali ni imani juu ya neno la Mungu. Mungu ametukomboa kwa imani, na huu ndio mpango ulio kamili katika wokovu wetu. Kwa nini wale wasio muamini Yesu hawakukombolewa? Kwa sababu hawakukubali neno la wokovu kupitia maji na katika Roho. Lakini sisi wale tusio kamili ndani yetu kama walivyo wao, tumekombolewa kupitia imani katika neno la Mungu. Ikiwa watu wawili walitafanya kazi katika jiwe la kusagia nafaka, atakayeochwa upande mmoja akifanya kazi ataendelea, hali yake mwingine itanyakuliwa. Aliyeachwa akaendelea anafananishwa na yule asiyekombolewa.
Kwa nini basi mmoja anyakuliwe na mwingine aachwe? Sababu ni kwamba yule mmoja alisikiliza na kuamini neno la Mungu, hali mwingine alifanya kwa bidii kutenda matendo ya sheria na kutupwa jehanamu. Mtu huyu alikuwa akitamba kuelekea mbele za Mungu, lakini alitupwa mbele kama mdudu mchafu amtambaaye mtu. Ikiwa mtu anajaribu kutambaa ili kumfikia Mungu kwa matendo ya sheria, hakika atatupwa motoni. Na ndiyo maana tunapaswa kukombolewa kwa imani katika maji na Roho. Kwa maana wale wote walio kwa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu asiyehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11, Warumi sura ya 1 mstari wa 17. Usipoamini neno la Mungu ni dhambi mbele zake, na kwa kuongezea vile vile ni dhambi kulipuuzia kwa kujiwekea mipimo binafsi. Mwanadamu hawezi kuishi kwa kuifuata sheria ya Mungu kwa kuwa amezaliwa na asili ya dhambi ndani yake, na ataendelea kutenda dhambi maishani mwake. Tunatenda dhambi hapa leo na kesho pale kidogo, hadi kufikia mahali pote tunapokwenda. Yatupasa kuelewa kwamba sisi tu ndani ya mwili usioweza kuacha kutenda dhambi. Mwanadamu amefananishwa na ndoo iliyofurika mbolea ambayo imebebwa kuvuja na kumwagika kila pahali ipitishwapo. Ndivyo tulivyo, tunamwagika dhambi pia pahali tunapopita. Je, waona hiyo? Je, unaweza kuendelea kusema kuwa wewe ni mtakatifu? Ikiwa utajigundua hivyo binafsi, hutojaribu tena pasipo matumaini kujitafutia utakatifu kwa kuamini katika maji na kwa damu ya Yesu. Wale ambao hawajazaliwa upya wanapaswa kutupilia mbali mioyo yao.